Chezewa Shomari Kapombe. Kwa hiyo kuna muda fullback kutokana na wewe unashambulia mapana ya uwanja utahitajika kufanya hizo overlap movements ambazo ni lazima zifike mwisho. Kufika mwisho kwa overlap movement is either umalize ufike mpaka kwenye goal line kule, ama uingie kwenye eneo la 18, ama uende ukapige cross kamili ambayo inakuja kudondoka kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo sasa Shomari alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya hivyo. Atapata kama mali iko ng'ambo ya pili, Shomari anafanya hizo blind movements, analikimbilia eneo la 18. Kuna muda anaenda atafanya attempt either atakosa, kuna muda anaenda anafanya attempt either atachezewa foul, kuna muda anaenda atafanya attempt kama ni atapiga cross cutback, mwisho wa siku Simba anapata faida ya kufunga goli. Kwa sasa kuna muda unahitaji na fullback wa kushoto naye afanye hivyo hivyo, kwa sababu kuna muda utatakiwa kuswitch play. Kama play kwa kushoto unahitaji fullback wa kulia afanye hivyo, kama play kwa kulia unahitaji fullback wa kushoto afanye hivyo. Sasa kutokana na Camara kuwahi kutumika kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, obviously tuna expect hizo attributes za kurun kama blind movements, ana uwezo wa kuzifanya hivyo. Kuna muda ule ambao mpira uko ng'ambo ya pili, either ni namba 10 wa Simba ambaye ni Jean Charles Ahoua yupo kwenye 18 pamoja na mshambuliaji, hawa mawinga wa Simba wameinvert ndani, labda wanalishambulia eneo la 18 wakiwa nje ya hilo eneo. Una expect kwenye ng'ambo ya pili sasa kuwe kuna mchezaji ambaye analishambulia pia hilo eneo ili lisibaki wazi, ama ikitokea ile cross imepigwa kwa uzito mkubwa na ikavuka mpaka ng'ambo ya pili, unatarajia fullback awepo kule aweze kuicontrol mali, either ni kuanzisha shambulizi jipya ama kuutuliza tena timu kwa ajili ya kuangalia namna gani mnarudi nyuma na kuanza kupika shambulizi lingine, ama ni kulirudisha shambulizi hilo hilo kabla halijafa, unalifufua hapo hapo unalileta tena ndani, either kwa muundo wa cross ama kwa kupiga pasi kwa hawa namba 10 wawili ambao wanashambulia kutoka kwenye nje ya 18 kwa ajili ya kutengeneza nafasi na mwisho wa siku timu ikapata goli. Kwa hiyo Camara ni moja kati ya wachezaji ambao wana fit description ya namna ambavyo klabu ya Simba inacheza kwenye msimu uliopita, na hapa mara zote nimekuwa nikisema ukitaka kuchambua timu, chambua kwa namna kocha anataka timu yake icheze.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwangalia Camara kwa namna ambavyo uwezo wake anao, ana uwezo wa kucheza vile ambavyo Fadlu anataka mafullback wake wa kushoto wacheze. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ambacho ni jukumu mama sasa la fullback ni jukumu la kukaba. Fullback yoyote tuna expect kabla hujaenda kuanza kushambulia uwe at least una zile basics za kukaba. Nimetoka kukwambia hapa Camara ana uwezo wa kucheza kama kiungo wakati ambaye wakati mkabaji. Kwa hiyo kwa kawaida uwezo kucheza kwenye eneo la kiungo wakati mkabaji afu ukawa hauna sifa za ukabaji. Kwa hiyo Camara ana uwezo wa kufanya hayo majukumu, kwamba kuna ule muda aidha ni winga wa timu pinzani anashambulia, ana uwezo wa kufika kwenye matukio kwa haraka akalidistort shambulizi, na moja kati ya karakta kubwa sana ambayo anayo ni uwezo mzuri sana wa kupiga tackling. So I think Simba amepata moja kati ya wachezaji ambaye haqualify tu kucheza kama fullback. Kuna muda ambao unaweza pia ukamtumia kwenye zile tactical switch. Kwa mfano kuna muda unaenda labda utahitaji kuwa na fullback, unahitaji kuwa na wingback, unaweza katikati ya mechi ukaswitch, either ni fullback wako ukamleta ndani akacheza kama number 6, number 6 unaweza ukamsogeza juu, alafu winga wako mmoja ukamchezesha kama wingback. Mwisho wa siku timu inajikuta imefanya tactical switch huku hawajafanya substitution hata moja, kwa sababu tu ndani ya uwanja una wachezaji mmoja ama wawili ambao wana uwezo wa kucheza kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwangu mimi naby CAMARA kwa hizi character ambazo nimemtaja nazo hapa na namna ambavyo nimemprofile na mprofile Naby CAMARA na mchezaji mmoja anaitwa Rafael Guerreiro ambaye amewahi kupita kwenye klabu ya Borussia Dortmund, amewahi kupita pia kwenye klabu ya Bayern Munich, na huyu Rafael Guerreiro yeye ni raia wa Ureno.
Noki.
Ukimwangalia Rafael Guerreiro ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana kwa uwezo mkubwa sana. Rafael ana uwezo wa kucheza kama fullback, ana uwezo wa kucheza kama wingback, ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Alafu at the same time Rafael alikuwa na uwezo wa kucheza kama winga. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wameimpose sifa nyingi sana. So Naby CAMARA kinachomata sasa ni namna gani ambavyo ataadapt tu na mazingira ya kucheza mpira chini ya jangwa la Sahara. Huyu mchezaji tangu ukuaji wake kote amecheza kwenye ukanda wa Kiarabu, tunaita ile Arabian Gulf.
Ndio.
Amecheza Tunisia, amemaliza hapo, ameenda kucheza kwenye taifa la Qatar. Kwa hiyo anakuja for the first time kucheza chini ya jangwa la Sahara, sehemu ambayo kuna changamoto za miundombinu, sehemu ambayo kuna changamoto za logistics za usafiri, sehemu ambayo kuna changamoto nyingi sana ambazo either hajawahi kuziexperience katika professional level. Amecheza Tunisia, tuna expect level za mpira wa Tunisia ni ziko juu. Ameenda Qatar, ndo hatuongelei kabisa, level zao ziko juu mno. Hasa anakuja kwenye huu ukanda, namna gani ambavyo ataadapt kwa haraka kuweza kusustain maisha ya kucheza kwenye mpira chini ya jangwa la Sahara, hiyo inaweza ikawa swali ambalo tunasubiri kuliona pale ambapo ataanza kuitumikia timu ya Simba Sports Club msimu unaofuata.
Sawa, na Jigwa, tulikuwa tukizungumza juzi kuhusiana na tetesi za Neo Maema kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, na miongoni mwa habari ambazo zilikuwa zinasema kwa maana kwenye ile idadi ya wachezaji wa kigeni wachezaji 12, kwa maana Neo Maema ndio angekwenda kukamilisha eneo hilo, lakini ujio wa Naby CAMARA unakamilisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni ambao wako ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inaleta tafsiri gani kuhusiana na Mwafrika Kusini Neo Maema ambaye hivi sasa yuko na national team kule nchini Kenya?
Yeah, kuna wachezaji hapa lazima wataondoka. Yes.
Kumpisha Maema.
Yeah, kumpisha Maema labda ili isikamilike, lakini mambo yakibaki kama ambavyo yalivyo, lazima watu wataondoka, na mmoja wa watu ambao wanatazama ambao wanaamini inawezekana ni swala la muda basi ni Leonel Ateba. Ateba bado ana mkataba na Simba, kwa haiwezi kuwa rahisi hivi hivi tu kuondoka. Lazima apatikane timu ya kwenda kama atafanya biashara au atatolewa kwa mkopo. Lakini mchezaji mwingine ambaye pia inawezekana akaweza kuondoka ni Joshua Mutale ambaye naye pia bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo kuna uwezekano kama ni biashara kumuuza au kama Simba ataamua kuvunja benki ili kuweza kumuondoa.
Okay.
Kwa hiyo ni wachezaji wawili ambao ikitokea Neo Maema dili lake linakamilika baada ya CHAN na anakuja kujiunga na Simba, mmoja kati yao lazima ataondoka ili kuweza kumpisha Neo Maema. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza hao wengine wasalie, labda dili na mambo yabadilike, ni sio ambavyo hivyo, na sidhani kama Simba wanatamani kwenda msimu huu wakiwa na Joshua Mutale na Ateba wote kwa pamoja. Ni wachezaji ambao msimu uliopita wote walipitia vipindi vingi vya kushuka viwango na vitu vingine ambavyo viwafanya wacheze chini ya kiwango, na ni wachezaji ambao kuna muda waliwafanya Simba iwe na wachezaji wachache kwenye maeneo ambao wanacheza. Hao wote wanacheza idara ya ushambuliaji. Ateba ni mshambuliaji katikati, Joshua Mutale ni kiungo mshambuliaji anatokea pembeni. Sasa hao wote kuna muda walikuwa wapo off kabisa kiasi kwamba Fadlu hata kama akitaka kufanya rotation alikuwa haoni kama huyu Joshua Mutale nikimpa nafasi anaweza kuperform. Kuna muda ilifika Joshua Mutale hata kutuza mpira tu alikuwa hawezi. Sasa mpira anaanguka mwenyewe mpaka alivyoenda kwao.
Ndio.
Mpaka alivyoenda kwao inasemekana alipelekwa siku ni maombi na vitu vingine kama hivyo, ndo akaja akaanza aenda Nigeria.
Alienda Nigeria.
Ateba wote alienda kwao, aliondoka, alivyorudi ndio kidogo akaja kawakawaka hapa.
Wakanda sasa ndio. Ehe.
Na alirudi ile mechi ya TMA, nakumbuka ile mechi ya TMA ndio alikuwa ametoka Nigeria pale, ilikuwa mpya.
Ndio.
Ateba issue ile ile pia. Na alipitia hivyo hivyo. Akaenda kaombewa, tukaona zile picha zimevuja baadaye. Alivyokuja kuombea akafunga funga, baadaye mambo pia yakayumba mpaka msimu anaomaliza Ateba. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamtokea Ateba ambavyo si kwamba yani ule ndo ubovu wa Ateba. Alikuwa hawezi kutuliza mpira, alikuwa akimpa mpira anaanguka peke yake. Kuna move moja nakumbuka ni finali pale Zanzibar, alipewa pasi, ule mpira alikuwa yuko peke yake, hamna mtu anayemkaba, lakini ule mpira alihangaika nao mpaka unatoka nje. Sasa unaweza kufikiri Ateba kwa daraja ambalo alifikia kucheza mpaka Wilson Mwaja ashinde kutuliza mpira, sio kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya nje ya uwanja ambavyo amepitia ambavyo naamini ndio wao Simba wanatamani wanavyoenda huo msimu usiwe na huyo mchezaji. Kwa hiyo naamini hao wawili inawezekana wote wakaondoka au mmoja kati yao akaweza kuondoka. Na kingine alikuwa anamgusia pale sifa za Yes Naby CAMARA.
Naby CAMARA.
Yule Simba ukiyafuatilia kwa misimu 10, mabeki wa kushoto wote walioingia Simba walikuwa ni wazuri.
Okay.
Wote, ukianza kwa Asante Kwasi, Gadiel Michael, Valentino Oma, wote na wote waliondoka.
Asante Kwasi, lakini alishindwa akaondoka.
Hata Gadiel Michael naye pia aliondoka, Valentino Oma pia ameondoka, wote waliondoka. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinafanya hawa washindwe perform si kwamba walikuwa na uwezo mdogo, ila kulikuwa na mtu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko wao.
Okay.
Yaani uwepo wa Mohamed Hussein kikwazo kwa hawa, kwa sababu wote wale Gadiel Michael anakuja kipindi hicho amekiwasha akiwa na Yanga, lakini timu ya taifa alikuwa ndo chaguo la kwanza la kocha Emmanuel Amunike. Tumeona AFCON, Mohamed Hussein alikuwa anakaa bench. Baada ya kuja Simba, matarajio wengi ilikuwa kwamba huyu bwana anaweza akapambania namba, lakini tukaona kuna gap lipo kati yake yeye na Mohamed Hussein. Kwa hiyo baada ya Mohamed Hussein kuondoka, hawa ambao wanakuja, hata ingetokea Valentino anasalia msimu huu, so vita tumeona Valentino kwenye mechi chache ambazo alikuwa anapata, alikuwa na uwezo wa kucheza, lakini uwepo wa Mohamed Hussein ilikuwa ndio hiyo shida. Kwa hiyo kwenye upande wa kushoto Simba hawajawahi kukosea kwa beki. Kwa hii misimu 10 ambayo mimi nimeshuhudia wakileta kuanzia Mohamed Hussein mpaka hapa tulipofika kwa Valentino Oma msimu uliopita.
Ndio.
Sehemu ambayo Simba wamekuwa wakifanya vibaya ni upande wa kulia. Huko kwa Shomari Kapombe ndio kumekuwa kuna shida, kwa sababu alikuja sana Omar Coulibaly hapo, alikuwa mchezaji wa kawaida sana, akaja akaondoka. Msimu uliopita Akaja Kelvin Kijili. Kijiri ndo kabisa si mchezaji wa daraja lake wa kucheza Simba. Ni mchezaji mzuri lakini kwa Simba hapana. Mchezaji kidogo ambaye alikuja upande wa kulia na angalau alionekana anaweza kumchallenge Shomari Kapombe alikuwa ni Israel Patrick Mwenda.
Okay.
Sasa ubaya ni kwamba Mwenda yupo kwenye umri ambao anaamini naye pia anataka kucheza. Kwa hawezi kukaa kwenye timu ambayo inampa yeye kuwa mchezaji chaguo la pili.
Kwa hiyo Mwenda angevumilia kidogo baada ya kuondoka Mohamed Hussein, na yeye ndo angekuwa pale mbadala wake katika kikosi cha Simba.
Ndio nazungumzia upande wa kulia.
Okay.
Yes, kwa anacheza kulia. Kushoto kule kwa anacheza lakini asili yake ni fullback wa kulia.
Ndio.
Ndio maana nasema huko kule kushoto mabeki wameleta wazuri. Ila huku kulia ndio kuna shida. Wengi ambao wanakuja wamekuwa ni wachezaji wa kawaida kwa sababu hata kushoto penyewe bado wanahitaji mtu. Mpaka sasa amesherehesha Makwambe peke yake. Ndio maana nikasema tangu hiyo miaka 10 iliyopita upande wa kulia kushoto walikuwa wanafanya scouting nzuri, watu wanakuja wazuri. Ila huku kulia ndio kulikuwa kuna shida. Kwa mtu pekee ambaye alikuja alionekana angalau anaweza kupambana na Shomari Kapombe alikuwa ni Israel Patrick Mwenda. Kitu kilimuondoa Israel Patrick Mwenda Simba ni kwa sababu yupo kwenye umri ambao anaamini anatakiwa kucheza. Kama ambavyo ilikuwa kina Valentino, kina Gadiel Michael na wengine walikuwa wanaamini wao wanastahili kucheza. Kama unaamini unastahili kucheza, huwezi kukaa kwenye timu ambayo kuna mtu ambaye ni chaguo la kwanza ambaye anapewa nafasi mara nyingi kuliko wewe.
Sawa, na vipi kwa yule bwana mdogo Mligo aliyosajiliwa kutoka Namungo?
Yupi? Anthony Mligo. Yule si mdogo.
Ah, kwa hiyo anaenda kukua.
Yaani yule ujio wa Naby CAMARA naamini hata mwenyewe nashukuru kwamba angalau sasa nitakuwa kuna mtu ambaye yuko mbele ambaye anaweza kacheza, hata ikitokea mambo yanakuwa si mabaya, si mazuri, pressure itakuwa kwangu moja kwa moja.
Okay.
Ikitokea yeye ndo chaguo la kwanza, tunajua pressure ya kucheza Simba, ya kucheza Yanga na timu kubwa yoyote inapokuwa ipate matokeo, pressure yote inakuwa kwa upande wako. Sasa Anthony Mligo kutoka Namungo, ghafla yupo Simba, ana uwezo wa kustahimili, wengi wamekuwa kupotea kwa namna hiyo. Kwa uwepo wa Naby CAMARA, yeye atakuwa ni mchezaji fulani hivi rotation, mchezaji fulani hivi mwalimu akitaka kubadilisha kikosi, kufanya rotation au kumpumzisha bwana Naby CAMARA au zile dakika kadhaa za mwisho, atakuwa anaingia hapo. Sasa wakati mwingine pia unaweza kaingia kama ni mchezaji ambaye ni chaguo la pili, lakini kile ambacho utakionesha kwenye uwanja wa mazoezi kinaweza kumfanya mwalimu akakufanya wewe kwa chaguo la kwanza.
Akabadili maamuzi.
Yes, mfano mzuri pale Simba kipindi anaingia Abdulrazak Hamza, alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye anakuja kuwa backup akina Shemalon pamoja na Karabucha Mu. Lakini kitu ambacho alikionyesha akiwa na uwezo wa Simba ambacho kilimfanya Fadlu akamwamini akaa chaguo la kwanza, ndo beki wakati ambaye mpaka msimu umalizika alikuwa anaaminiwa na Fadlu kuliko beki yoyote. Na hapo mechi zingine unakuta Hamza alikuwa anaumwa, lakini Fadlu analazimika kumpanga hivyo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamwamini. Ile mechi ya finali na RS Berkane ya kwanza, Hamza alikuwa hayuko sawa, lakini Fadlu lazimika kuanza kuanza naye kwa sababu ndo defender ambaye alikuwa anamwamini. Kwa hata kwa Anthony Mligo, inawezekana huku nje mimi pia namuona kwamba ni mchezaji ambaye anakuwa chaguo la pili. Lakini kitu ambacho atakionyesha kwenye kambi ya Simba huko Misri na kwenye uwanja wa mazoezi, inawezekana akabadilisha upepo kabisa na yeye ndo akawa chaguo la kwanza. Kwa wakati mwingine ni swala la muda tu na namna gani ambavyo yeye binafsi ameweza kujitambua na atafanya kitu gani ambacho kitamshawishi mwalimu ili aweze kumpa nafasi ya kwanza dhidi ya Naby CAMARA.
Sawa, na ulichokizungumza katika uwanja wa mazoezi tukumbuke, kwa maana Simba Sports Club wako pale Ismailia nchini Misri, na huko inasemekana ushindani upo kwa asilimia kubwa kwelikweli, chini ya kocha Fadlu Davids, ambapo anaendelea katika kikosi cha Simba kwa msimu huu mwingine 2000.